Waliokamatwa eneo la Nyahururu wameachiliwa huru bila masharti. Wakili Henry Kimani alizungumza baada ya koti kutoa uamuzi huo na kusema kuwa hapakuwa na ushahidi wa kutosha dhidi ya waandamanaji hao. Aidha, aliwakashifu maafisa wa polisi jinsi walivyowakamata waandamanaji na kuwapeleka seli kwa muda wa saa 36 kabla ya kuwapeleka kotini. Pia anawalaumu polisi kwa kutekeleza majukumu yao vibaya kwa kuumiza watu wasiokuwa na hatia na hata wengineo ambao hawakuwa baadhi ya waandamanaji. Mzazi mmoja akilalamika kuwa mwanaye alitekwa nyara walipokuwa wakielekea sokoni.
Kwa sababu ya hawa majenzi walikuwa 16 walikuwa wamefungiwa hapa katika hii Nyahururu police station kwa sababu ya madai ya kuwa walishiriki katika maandamano. Na leo tulipokuwa katika kotini, tulikuwa tunaambia kotini ya kwamba hawa hakuna makosa wamefanya.
Up this matter in the morning at the court, and the ODPP informed us that they could not charge them because whatever evidence was provided to them by the police officers hapa was not enough.
Ni vizuri usikie wamama, usikie wazee na usikie the young generation ambayo inakuambia hupeleki nchi vizuri. Na ukisikia wakisema hivyo, wanaona na wanajua. Kwa hivyo it's not upon you kujipiga kifua wakati sisi tunasema la.
Na mtazamaji, tuvuke hadi kaunti ya Kakamega.